Draw ya CAF Champions League tayari imechezeshwa na hivi sasa tunaenda kudiscuss kile ambacho kwa vilabu vyetu Giant Simba na Dar es Salaam Young Africans, timu ambazo wamepangiwa nazo, tukiweza kutathmini tunaonaje haya makundi, na pia komenti yako itakuwa ya msingi sana. Lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Dakika chache tumeona vilabu vyetu vya hapa nyumbani vikiwa vimeposti, kila mmoja akiweza tayari kufanya hamasa kwa mashabiki wake kwamba tunaenda hatua robo finali. Tumeona kwa upande wa Simba Sports Club, lakini pia Dar es Salaam Young Africans, ambaye Dar es Salaam Young Africans yeye yupo kwenye group D, na zinaonekana hapo timu ambazo amepangiwa nazo kwenda kucheza hatua ya makundi wakiwa Al Hilal ya kule Egypt au Misri, lakini pia tunamuona CR Belouizdad ya Algeria, Young Africans kutoka Tanzania, lakini pia Medeama kutoka kule nchini Ghana. Kwa upande wa Simba Sports Club, wao wako group D. Tunamuona Wydad Athletic Club maarufu kama The Red Castle, yeye akiwa kwenye kundi hilo. Simba Sports Club tunamuona ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy. Siko peke yangu, niko na mwenzangu Clinton Epimac. Tutaenda kudiscuss kwa pamoja kuhusu haya makundi ya CAF kwa vilabu vyetu viwili tu, tukianzia Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans.
Kabisa.
Clinton Epimac, tuanzie kwenye grupu B.
Mm.
Twende ke alphabet, group B ambalo Simba anahusika.
Yes. Mm.
Umelionaje hili group la Simba Sports Club ambapo wamepangwa na hivi vilabu vingine Giant?
Yes, kwanza Babu Ali, kitu kikubwa ambacho ni faida kwa upande wa Simba Sports Club ambacho wamekipata ni michezo ya kisasi. Ukiangalia timu zote ambazo zimepangwa kwenye Group B, kwa upande wa Simba Sports Club tayari ashawahi kukutana naye katika mashindano ya kimataifa hususan katika klabu bingwa barani Afrika. Wa kwanza tunaona Wydad Casablanca ambaye msimu uliomalizika tu kwenye mashindano ya Champions League wameweza kukutana katika hatua ya robo finali na Simba Sports Club ameweza kutolewa na Wydad Casablanca. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu zaidi kwenye kundi lao kwa sababu kila timu inahitaji kuweza kuonesha ubabe wake, lakini huku Simba Sports Club akiweza kuhitaji kuweza kulipiza kisasi kwa Wydad Casablanca kwa sababu namna ambavyo wametolewa, Simba alikuwa anaona kama mbona kama tunawaweza hivi Wydad Casablanca, kwa sababu katika uwanja wa Benjamin Mkapa Simba aliweza kufanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0, lakini walivyoenda Morocco nao Simba wakaweza kufungwa kwa bao 1-0.
Yeah.
Kwa mikwaju ya penalty ndiyo ikaamua Wydad Casablanca kuweza kusonga mbele kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya nusu fainali. Akaenda mpaka kwenye hatua ya fainali ambapo alikutana na Al Ahly na akaweza kufungwa. Kwa hiyo kwa upande wa Simba Sports Club akikutana na Wydad Casablanca wana kumbukumbu nzuri kwa sababu takribani ni miezi kadhaa tu ambapo imepita walipokutana. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi. Simba ni ile ile, haijabadilika sana kwa sababu kuna wachezaji tu wa ingizo jipya ambao wameingia katika dirisha la usajili, lakini pia na Wydad Casablanca haikuweza kubadilika sana kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao walikutana na Simba ndio mpaka hivi sasa wapo ndani ya Wydad Casablanca. Lakini pia tukimtazama mpinzani wake mwingine ASEC Mimosas, tumeona walishawahi kukutana msimu wa mwaka juzi na Simba aliweza kutolewa kwenye hatua hii ya makundi. Ile ASEC Mimosas ya Stephane Aziz Ki anaweza kumfunga Aishi Manula katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni mchezo pia ni mchezo wa kisasi kwa sababu Simba wana historia kuweza kutolewa na ASEC Mimosas katika hatua ya makundi. Kwa hiyo watajitahidi nao kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kulipiza kisasi kwa ASEC Mimosas. ASEC Mimosas ya hivi sasa tumeona imeweza kuvunjwa vunjwa au kuweza kuharibiwa kwa kuweza kuchukuliwa wachezaji wake wengi zaidi, hususan katika msimu huu tumeona ni zaidi ya wachezaji watatu mpaka wanne ambao wametoka kuweza kuja Tanzania. Tunamzungumzia Yao Kouassi ambaye ametoka ASEC Mimosas, tunamzungumzia Zouzoua Pacome ambaye ametoka ASEC Mimosas, tunamzungumzia mchezaji wa Simba ambaye ametoka ASEC Mimosas
Aubin Kramo.
Aubin Kramo. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia ni zaidi ya wachezaji na sifa ambazo za wachezaji hawa Wamefanya vizuri katika timu ya ASEC Mimosas, waliweza kuifikisha katika hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo sio jambo dogo kuweza kuchukua wachezaji kama hawa. Kwa hiyo kwa upande wa ASEC Mimosas ni timu ambayo imeweza kuharibiwa kuweza kuchukuliwa na wachezaji wake, lakini kama ambavyo tunafahamu ni wazuri zaidi kuweza kutafuta wachezaji, wana scout nzuri pamoja pia na academy yao inakuwa ni vizuri zaidi kuweza kukuza vipaji. Kwa yote kwa yote ni nafasi nzuri kwa Simba kuweza kulipiza kisasi, lakini pia ni nafasi ya kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kwenda kwenye hatua ya robo final. Lakini pia tukiangalia timu nyingine ambao wanakwenda kupetana nao ni Jwaneng Galaxy ambao wana historia kuweza kumtoa Simba Sports Club katika mashindano haya ya klabu bingwa katika hatua za awali. Kwa hiyo pia Simba Sports Club ni mchezo pia wa kisasi kuweza kulipiza kwa Jwaneng Galaxy kuona namna gani ambavyo wanakwenda kutinga katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kwa upande wa Simba ni faida ambao wanaipata kwa sababu hizi timu ambazo wamepangiwa nazo hajatumia muda mwingi zaidi kuweza kucheza nao. Kwa hiyo kimbinu zaidi wachezaji wanakuwa na kumbukumbu. Ukizungumzia Jwaneng Galaxy tumeona wachezaji kama na Clatous Chota Chama walikuwepo, kina Jose luismiquissone walikuwepo, namna ambavyo Simba wanatolewa. Kwa hiyo wana kumbukumbu nzuri ya kuona namna gani ambavyo tuliweza kutolewa. Lakini pia ukizungumzia ASEC Mimosas, kina Clatous Chota Chama walikuwepo, umeona, kina Aishi Manula walikuwepo, ushaona, kina Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior walikuwepo. Kwa hiyo wana kumbukumbu nzuri kuona namna gani ambavyo walitolewa. Kwa hiyo ni muda sasa Simba Sports Club kuweza kuzitazama zile mechi zote ambazo walishawahi kukutana na hawa miamba hii, kuangalia namna gani ambavyo walikuwa wanafanya makosa na yale makosa waende kuyarekebisha ili waweze kufanya vizuri. Mfano mzuri waliweza kucheza na hatua ya robo finali na Wydad Casablanca. Kwa hiyo ni njia rahisi kocha Robertinho kuweza kuona msimu uliopita alifeli wapi, namna gani ambavyo walifanya makosa, waweze kuyafunika hayo makosa ili kuelekea katika msimu huu waweze kufanya vizuri kwenda katika hatua inayofuata ya robo finali. Na kwa mimi ninavyotazama ili kundi naipa nafasi kubwa Simba Sports Club kuweza kusonga mbele kuingia katika hatua ya robo finali, kwa sababu timu zote ameshakwisha kucheza nazo hivi karibuni, ni zaidi ya miaka mitatu wameweza kukutana. Kwa hiyo Simba haikuweza kubadilika sana, wachezaji wake ni wengi, ni wale wale, kina John Bocco umeona ni wale wale. Kwa hiyo ni namna ambavyo Simba watakao kuangalia namna gani ambavyo walifanya makosa kwenye michezo ambayo imepita, waweze kurekebisha na waweze kutumia mianya ambao waliiona kwenye michezo ambayo walikutana nao na wapinzani hawa, waende kuadhibu kupitia mianya ambao wameiona. Kwa hiyo so far ni kundi zuri kwa Simba Sports Club kuweza kuhakikisha wanaweza kufanya vizuri katika michezo ya klabu bingwa ya mwaka huu.